Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo viongozi kadha wa kadha wameweza kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga kwenye ibada ya wafu ambayo imefanyika kwenye uwanja wa michezo wa Nyayo. Baadhi ya viongozi ambao wameweza kuhudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga ni akiwemo Rais William Ruto na pia aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, namzungumzia Uhuru Kenyatta, miongoni mwa viongozi wengine akiwemo Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki na pia viongozi kutoka mataifa ya kigeni, ambapo kwenye hotuba yake Rais William Ruto amemtaja Raila Amolo Odinga kuwa mtu ambaye alifanya kila jambo kuhakikisha kwamba anaunganisha taifa na aliweza kuweka mbali tofauti zake na kuweza kuunga mkono kuhakikisha kwamba taifa linaendelea mbele. Wakati ambapo alizungumza aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, anazungumzia Uhuru Kenyatta, kwenye hotuba yake alimtaja Raila Amolo Odinga kuwa mtu ambaye alikuwa na majina mengi sana, lakini hapa nchini Kenya wengi walimtambua kama baba, ambapo Uhuru Kenyatta alisema kwamba Raila alikuwa rafiki yake wa kiti cha kwanza na walikuwa wanatembea pamoja wakila vitu vyao wakiwa pamoja, na ambapo Uhuru Kenyatta alipoamka na kuanza kuzungumza, wengi wa Kenya walionyesha upendo na wakaweza kushangilia, hata kelele ziliweza kuzidi zaidi, ambapo Uhuru Kenyatta ilibidi aweze kutuliza Wakenya ambao walikuwa wanamshangilia. Hebu tuweze kutazama video hizi tuweze kushuhudia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amezungumza yapi, na pia tuweze kushuhudia hotuba ya Rais William Ruto ambaye pia aliweza kuimba wimbo.
Wenzangu, kastori kadogo tu, sio kubwa. Unajua saa ingine baada ya kazi tukiwa tumetulia tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kakitu kidogo nasema uji na chai. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, saa ingine tulikuwa tunajiuliza, unajua jamani, wale wazee ambao wameenda, wakina Jaramogi, wakina Jomo, wakina Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere, jameni, unafikirianga wakiketi wanaongeanga mambo gani? Mimi nilikuwa nasema, unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapo, wanatuchekelea. Anasema, hey, lakini unajua I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu, sasa tayari najua mnajiongeleshana huko, na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie tulie kidogo, Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini najua wakati wetu tukifika utakuwa hapo kutuambia njia ya kutembea hizo mabarabara za huko. Kwa hivyo yangu, ndugu yangu, nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akurehemu, akulaze na amani na wenzako, ukijua ya kwamba twakumbuka wewe na yale ambao umebakisha tutaendelea nayo, na familia yako sasa imekuwa yetu, na tutaendelea kuwalinda na kuwachunga na kusimama pamoja nao kwa wakati wote. Nasema lala salama ndugu. Mungu awabariki familia yako na awapatie, awafariji na awapatie nguvu, na Mungu aendelee kuibariki Kenya hii yetu, Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Asanteni sana, Mungu awabariki.